Yes, leo katika Jua Kali tunaona Anita anafika kazini, anamkuta rafiki yake Linda. Linda anamwambia Anita, ndugu yako kawahi leo mapema na mwenzake wako wanalewa pale. Anita anamwambia rafiki yake ambaye ni Linda, anamwambia leo hii amepiga simu sijapokea hata kidogo. Linda anamwambia, yani wewe unapigiwa simu alafu unaacha kupokea, kwa nini sasa? Anamwambia usitingishe kibiriti bwana, huwezi kushindana na tajiri. Anamwambia mume wa mtu ni mume wa mtu tu. Anita anamwambia kwamba hapana, mimi nataka niangalie kama Uncle Michael na yeye pia kama ananipenda. Anasema mimi nimehangaika sana kwa ajili yake, lakini yeye inaonyesha ananifanya mimi kama mchepuko tu, yani hanithamini. Kwa hiyo nataka niangalie hapa anaponipigia simu, ina maana ana tatizo, ana kitu, ndio maana ananipigia simu. Anita anamwambia Linda. Na upande mwingine tunamuona Kitundu akiwa kwa Kai nyumbani na wamekutwa na Kai akiwa na yule binti. Lakini tunamuona Kai anampiga Kitundu, anamwambia wewe umefanya nini? Umefanya nini? Kitundu anamwambia hapana, mimi yule bwana ndo kanilazimisha. Mimi hata sikuwa na mpango huo. Lakini yule msichana pia naye anasema mimi sijamlazimisha huyu. Kai anasema umempa hela? Anamwambia Kitundu, umempa huyu demu hela? Kitundu anasema hapana, yeye ndo kanilazimisha. Tunaona pale Kitundu anapigwa na Kai. Na pia vile vile tunaenda upande wa Ana, tunamuona Ana akiwa na Diba. Tunaona kwamba wanafurahi, wamepiga story mpaka imefika usiku wanapiga story. Ana anamwambia Diba, yani kadri ninavyokuzoea ndo furaha yangu inazidi kuongezeka. Yani nashindwa hata kueleza. Ndio maana hata siku yangu leo imeenda vizuri sana, kuanzia surprise ile muda huu. Diba naye anamwambia Ana, anamwambia kweli? Ana anamjibu yes. Diba anasema kwa upande wangu mimi ipo tofauti kidogo. Mimi kadri ninavyokuzoea ndivyo nazidi kukupenda. Anamwambia Ana, nakupenda sana. Ana tunaona pale anashindwa kujizuia, anakuwa anamwangalia Diba kimahaba fulani hivi, wanaangaliana. Na pia tunaenda nyumbani kwa Mr. Michael, tunamwona Vivian akiwa chumbani anaongea na simu. Anamwambia tafadhali, ninaomba unisaidie sana maana nitaumbuka. Anasema sijui yule mama alikuwa anafuata nini kule kabatini mpaka akaikuta kule. Hebu naomba nisaidie. Anapiga simu anaomba msaada. Inaonekana anaomba msaada kuhusu ile hirizi ilionekana. Anasema naomba nisaidie sana maana sijui mama alikuwa anafanya nini mpaka akaiona ile hirizi. Anasema na nitaichukua vipi wakati nyumba nzima imeshajua, imeshaiona ile hirizi, nitaichukua vipi? Anasema sawa, nimekuelewa, hamna shida, sawa. Na pia tunaona nyumbani kwa profesa, tunaona nyumbani kwa profesa, tunamuona Ana anarudi nyumbani. Anamwambia bibi yake, besti besti. Bibi anamwambia nilikuwa nakusubiri sana. Anamwambia kuna jambo ninahitaji kukuambia. Ana anamwambia bibi yake sawa, hamna shida, lakini unaona jinsi nilivyokuja nina furaha. Kwa hiyo ninaomba usije ukaniharibia furaha yangu. Bibi anamwambia hamna shida, wewe twende chumbani tukazungumzie chumbani. Ana anamchukua bibi yake wanaenda chumbani kuzungumza. Na pia tunamuona Billy na Frenki wamekaa nje wanacheza drafti. Frenki anamwambia Billy, unamwona dada yako alivyopita kwa furaha, kwa mbwembwe hapa, ukiona hivyo ujue kashapenda tena. Billy anasema kwa kweli mimi nishachoka, kama anaona kupenda ndio furaha yake tumuache. Sasa hivi kila mmoja apambane na hali yake. Na pia tunamuona Mr. Thomas akiwa na Mr. Michael wakiwa Jua Kali bar. Mr. Thomas anamuuliza Michael, anamwambia una uhakika gani kwamba hiyo hirizi Mary ndio kaileta hapo ndani? Kwa sababu pale ndani haishi Mary peke yake, kuna mama yako, kuna Vivian. Kwa nini usiseme Vivian au usiseme mama yako, unasema ni Mary? Una uhakika gani kama ni Mary? Maana nyie wote ni binadamu, kila mtu ana mapungufu yake. Anamwambia una uhakika gani? Mr. Michael anasema kwamba kuhusu mama Mimi namjua sana mama yangu, sidhani kama mama Michael ndo ameileta ile hirizi pale ndani. Anasema ninaapa kabisa sio mama. Inawezekana ni Vivian ama dada yake Mary ndo wanahusika, ndo wanajua. Anasema na sijui faida ya hii kitu ni nini, wanapata nini. Na pia tunamuona Billy akiwa na Frenki wanaendelea kucheza drafti. Tunaona Frenki na Billy anamwambia Frenki, anamwambia kwamba eti Naira sasa hivi ndo anajifanya ananipenda sana, baada ya kupata mimba ndo anajifanya ananipenda sana. Frenki anamwambia hebu achana naye bwana, asikusumbue kichwa, apambane na huyo mtu aliyompa mimba. Billy anamwambia alafu kingine kinachonichanganya zaidi ni Eva. Yaani nampenda sana Eva, yani kila nikimuona hivi najisikia vizuri sana. Yaani nahisi kuna kitu ndani yangu, nimetokea kumpenda sana Eva. Frenki anamwambia hivi ina maana kuzunguka kote haujaona wanawake, hebu tuliza kichwa. Anamwambia si unaona mimi jinsi nilivyotuliza kichwa, nimekutana na Maria. Hebu tuliza kichwa, utakutana tu na mtu sahihi, wala usijali. Na pia tunamuona Femi akiwa nyumbani kwa Mama Luka. Mama Luka anamwambia Femi, nashukuru sana mwanangu, nashukuru sana kwa kuja, nashukuru sana kwa kila kitu unachotufanyia. Anamwambia kwa kweli tunashukuru sana. Anamwambia tumeongea mengi, naomba sasa hivi nikapumzike, nikuache hapa na Luka muendelee kupiga story. Femi anamwambia sawa mama, hamna shida, usiku mwema. Tunamwona mama yake Luka anaenda kulala, anamwacha Femi akiwa na Luka. Na pia tunamuona Femi akiwa anaongea na Luka, anamwambia jana nilikuona hauko sawa kabisa. Anasema usisite kuniambia ukiwa na tatizo lolote, ukiwa na shida yoyote usisite kuniambia, maana tumeshakuwa marafiki sasa. Anamwambia alafu nilikuwa ninaomba kama ungependa uje upaone nyumbani kwangu kama na mimi ninavyopajua hapa kwenu. Luka anamwambia sawa, hamna shida. Femi anamwambia wakati wowote ukiwa tayari utaniambia. Luka anamwambia hamna shida, nitakuja. Tunaona pale wanaagana, Femi anaondoka anamwacha Luka. Lakini pia tunakuja huku Jua Kali Bar, tunamuona Anita anafika pale mezani kwa Mr. Thomas na Michael. Tunaona anakusanya chupa zake pale, anazikusanya, alafu anaondoka, anamkata jicho fulani hivi Mr. Michael. Mr. Michael anamwambia Anita, kwa nini upokee simu zangu na kupigia simu upokei na kutumia message ujibu? Anita anamwambia siwezi kupokea message wala simu ya mume wa mtu. Anamwambia hapa sasa hivi inaonekana una jambo lako limesha kukwama huko, ndio maana unakuja unataka mimi nikupooze, unanifanya kama yani kipoozo chako. Anamwambia sasa kwa taarifa yako nina msimamo. Anamwambia wewe una msimamo. Anamwambia haya sawa. Tunaona pale Anita anaamua kuondoka. Lakini anaongea vile Anita anaumia. Inaonekana Anita anampenda sana Mr. Michael. Lakini anaumia, afanyeje? Anaenda kwa Linda, anamwambia Linda, nimemkaushia Michael na nataka niangalie kama kweli ananipenda ama vipi. Lakini wakati huo huo wanaongea, tunaona Mr. Michael ananyanyuka, anaondoka. Tunaona Anita haamini kwamba Michael anaondokaje bila kwenda kumbembeleza kidogo, eh? Lakini tunaona Linda anamwambia umeona, mimi nimekuambia huwezi kumsusia mume wa mtu, mume wa mtu ni mume wa mtu tu. Alafu wewe usimpende kiasi hicho, wewe hapo upo kazini. Tunaona Linda anamshauri, lakini tunaona Anita analia. Linda anampa tishu, anamwambia mimi bwana nimeshachoka kukubembeleza kulialia. Anampa tishu. Na pia tunaenda nyumbani kwa profesa, tunamuona Bibi Ana akiwa chumbani na Ana. Tunaona ya kwamba wanaongea. Bibi Ana anasema kwamba tumeongea mengi, sitaki kuzungusha sana, ninachokuambia ukae kimya. Ana anamwambia bibi yake, anamwambia bibi, mbona unanizungusha zungusha nini bibi, nimechoka, nataka niende nikaoge, niambie hicho unachotaka kuniambia. Bibi Ana anamwambia ninachokuambia, yani kichwa cha habari hicho, ninaomba tega sikio lako vizuri nikwambie. Anamwambia Naira ni mdogo wako, ni mdogo wako wa damu, yani ni mtoto wa baba yako Mzee Mazengo.
Kwa hiyo wewe na Naira ni kitu na dada yake. Kwa hiyo Naira ni mdogo wako wa damu, wa damu kabisa. Ana anamwambia bibi yake, bibi, mbona sikuelewi, unazungumzia nini? Unamaanisha nini? Anamwambia ndio maana nimekuambia utulize akili, unisikilize vizuri. Naira ni mdogo wako, mdogo wako kabisa. Yaani wewe ulivyo binti Mazengo na Naira naye ni binti Mazengo. Kwa hiyo Naira ni mdogo wako kabisa. Tunaona pale Ana anashangaa. E bwana we, usikose mwendelezo utakaofuata tujue nini kinaendelea zaidi.